Bismillahirrahmanirrahim. Karibu sana mtazamaji wa chaneli ya Skills Learning Network na mfuatiliaji wa vipindi vyetu bora ndani ya chaneli hii. Tunasema Excellence Knowledge. Tunahakikisha yeyote ambaye anatembelea chaneli hii, aidha ni mwanafunzi au ni mzazi au ni mwalimu, anapata ujuzi bora au maarifa bora ambayo yatampelekea na yeye kuwa bora kwa kuyachukua yale ambayo amejifunza kupitia somo tunazoziweka katika channel hii. Kwa hiyo karibu sana. Lakini kama kwanza ni mgeni kwa kutembelea channel hii, tafadhali nikuombe ujiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe na uweze kuruhusu alama ya notification. Tukiwa tunaweka video mpya na yenye faida, utakuwa ni wa kwanza kupata taarifa na uweze kufuatilia somo hilo na uweze kujifunza yale ambayo yapo ndani ya somo husika. Kwa majina mimi naitwa Mr. Maguru, nadili katika masomo ya physics, chemistry na biology practicals. Kwa hiyo na mambo mengine ambayo yanahusu lives na mambo tofauti ambayo yanahusu maisha yetu tunaweza kuyazungumza katika chaneli hii. Kwa hiyo siku moja unaweza kukutana na physics, chemistry na biology, lakini siku nyingine unaweza kukutana na mada ya kawaida ambayo inahusu mambo ya kawaida ambayo tunapaswa kuishi nayo. Kwa hiyo karibu sana, tuzidi kuwa pamoja. Leo nina mada kubwa ambayo nitazungumza na wanafunzi ambao wako likizo au wanaelekea likizo. Mambo ya kuzingatia ukiwa likizo au mambo ya kuishi nayo mwanafunzi akiwa likizo. Karibu sana uweze kufuatilia mada hii mwanzo hadi mwisho, tuzidi kujifunza zaidi. Mada yetu kubwa kama nilivyosema kwamba ni nazungumza na mwanafunzi. Kama wewe ni mwanafunzi, tafadhali nikuombe uweze kuwa nami mwanzo hadi mwisho, uweze kujifunza kile ambacho nakizungumza hapa. Lakini kama ni mzazi wa mwanafunzi au ni mwalimu mlezi wa mwanafunzi, tafadhali nikuombe baada ya kupata video hii, baada ya kuisikiliza, basi nikuombe uweze kumpelekea mwanafunzi ambaye unahisi akiyasikiliza haya yatakuwa ni faida kwake na ataweza kupata msaada mkubwa na ataweza kuwa bora katika masomo yake na maisha yake ya kiwanafunzi. Kwa hiyo tunazungumza haya ili tuweze kuwasaidia wanafunzi waweze kupita katika njia iliyonyooka na waweze kutimiza malengo yao katika level yao ya wanafunzi, na hatimaye yeye aweze kutimiza ndoto zake, wazazi nao waweze kuwa na furaha juu ya ndoto zake, lakini pia shule ambayo anasoma akishatimiza ndoto zake ameshafaulu, kwa sababu mwanafunzi lengo lake la kwanza ni kufaulu na kupata ujuzi. Akishapata ujuzi na akafaulu vizuri, pia vile vile shule ambayo alikuwa anasoma imepata faida na imepata furaha na itaweza kupata wanafunzi wengine ambao nao wataweza kuwa kama yeye na kupata masomo na kuweza kufaulu vizuri. Kwa hiyo na shule pia itakuwa imetimiza malengo husika. Kwa hiyo akiwa likizo sasa mwanafunzi huyu, wewe mwanafunzi unapaswa kuwa na mambo ambayo nitazungumza hapa. Ni takriban mambo matano na ni muhimu sana. Kwa hiyo kukiwa na jambo lingine ambalo sijalisema hapa, haimaanishi kwamba hilo halipo. Yapo mengi na mimi nitazungumzia mambo matano. Ukiwa likizo, jambo la kwanza inabidi utambue kwamba haupo shuleni tena. Hilo ni jambo la kwanza, haupo shuleni tena. Na ukitizama kwa sasa hivi kweli haupo shule, upo nyumbani, upo kwa baba, upo kwa mama, upo kwa kaka, upo kwa mjomba, haupo shule tena. Na ile jamii ambayo ilikuwa unaishi nayo sio ile ambayo uko nayo sasa hivi. Ulikuwa na wanafunzi wengi, sasa hivi uko peke yako. Ulikuwa na walimu wengi wanakusimamia, sasa hivi hauna mwalimu hata mmoja. Kwa hiyo uko na jamii nyingine ambayo ni tofauti na shuleni.
Kwa hiyo lazima utambue kwamba sasa hivi sipo shule, nipo nyumbani. Na jambo lingine la kuzingatia ni kujiuliza kwamba je, wewe bado ni mwanafunzi? Jiulize mwenyewe, je, mimi ni mwanafunzi? Mimi bado ni mwanafunzi? Ukijiuliza swali hili, majibu yanakuja direct kwamba still mimi ni mwanafunzi. Sasa ukichukua pointi ya kwanza na pointi ya pili kwamba sasa hivi niko nyumbani, sipo shule, na pointi ya pili kwamba kumbe mimi ni mwanafunzi. Hii itakusaidia nini? Kwamba lazima uchunge mipaka kwamba nipo nyumbani lakini still niko mwanafunzi. Walimu walikuwa wanakusimamia, sasa hivi inabidi ujisimamie. Ulikuwa na ratiba maalum, lazima sasa hivi ujipangie ratiba na jamii yako ambayo uko nayo. Kwa hiyo haya mawili ukiyachukua na kuyazingatia na kuyachukua kwa kuyaelewa, utabaki katika mipaka ya wanafunzi. Upo katika jamii kubwa, watu wazima, una rika ya watu wa kati, kwa maana vijana ambao hawapo shule, wana jamii zao, lakini pia kuna grupu la wanafunzi. Sasa wewe inabidi ubaki katika, utaenda katika watu wazima, watu wa kati ambao sio wanafunzi, lakini pia utabaki katika wanafunzi huo huo. Kwa tambua kwamba upo nyumbani, haupo shule, hakuna usimamizi ule ambao ulikuwa unapata katika shule, lakini still ni mwanafunzi, inabidi nibaki katika ile mipaka ya wanafunzi. Kwa hiyo mambo mawili haya lazima uyazingatie. Tambua kwamba upo nyumbani, haupo shule. Jambo la pili, je, wewe ni mwanafunzi? Jibu moja kwa moja kwamba wewe still ni mwanafunzi, unapaswa kuchunga mipaka ya kiwanafunzi ili uzidi kuwa dada bora, kaka bora, na kama wewe ni una mdogo wako aweze kujifunza kupitia wewe na yeye aweze kuwa mwanafunzi bora. Kwa hiyo hii itakushape, utakuwa katika nafasi ambayo jamii itakutizama vizuri kama wewe ni mwanafunzi, na utazidi kuwa mwanafunzi bora. Na jambo la tatu, baada ya pointi ya pili, tambua kwamba unahitajika na jamii kwa kutoa huduma. Ulikuwa shule kipindi kirefu, sasa umerudi nyumbani, unapaswa kuzidisha mahusiano mazuri na jamii ambayo uko nayo pale nyumbani, majirani, kuna bibi, kuna babu, kuna mjomba. Lazima wote wale wanafahamu kwamba inabidi ufahamu kwamba unahitajika na jamii, kwa sababu kadri utakavyowasaidia na wao watazidisha ile misaada ambayo wanakupatia ukiwa shuleni. Kwa hiyo lazima utoe huduma, unapaswa kuwasaidia. Kama baba ni mkulima, msaidie katika ulimaji wake. Kama ni muuza duka, saidia. Ukiwa nyumbani, tengeneza mazingira yawe safi. Lakini pia lazima utembee, wasalimie watu. Hilo litakuweka katika nafasi nzuri ya wanafunzi wako, na watu watakuombea dua, watakuheshimu sana, watakupenda na watakusifia kwa namna ambavyo unaishi nao. Ukiishi vibaya, maanake watakupa sifa mbaya, na ukiishi vizuri nao pia watakupa sifa nzuri, na sifa nzuri ni bora kwa maendeleo ya wanafunzi wako. Hiyo ni pointi ya tatu, kwamba lazima utoe huduma. Tambua kwamba unahitajika na jamii. Kwa hiyo usije ukawa kwamba mimi still mwanafunzi ni kusoma tu. You have to provide a service, you have to provide good relations with your community, with your guidance, with your friends. Hivyo ni vitu ambavyo unabidi uvitambue ukiwa likizo baada ya kutoka shule. Na jambo la nne, tambua likizo sio kurelax.
sio kurelax. Jambo la kwanza ambalo inabidi ulifanye ukiwa umetoka shule, ulikuwa form 1, kuna kitu umekiongeza katika masomo yako ukiwa shule. Sasa piga picha pale nyumbani, namna baba anavyofanya kazi zake, au chakula kinavyopatikana, mahitaji yanavyopatikana. Utizame tu, utapata picha kwamba mimi nikirudi shule sasa inabidi nibadilike kwa namna gani, zile tabia ambazo nilikuwa nazo inabidi niziache niendelee nazo. Kwa hiyo lakini pia likizo inakupa picha kwamba nikirudi niwe inakutia hamasa kwamba nikirudi shule niwe mwanafunzi wa aina gani, niongeze bidii pale ambapo nilikuwa siongezi bidii. Hiyo ndio maana ya likizo. Unakuwa na refreshment, unapata vitu vipya ambavyo vitakupa motivation ili ukirudi shule uweze kuwa mwanafunzi mzuri na uweze kusoma vizuri kwa mazingatio tofauti na ambayo ulikuwa hauna. Kwa hiyo tenga muda wa kupitia yale ambayo umeenda nayo likizo kutoka shule, kupitia masomo, ili ukirudi shule usiwe ni mgeni juu ya masomo haya, ili uendeleze kupambana kutokana na yale ambayo umeyaona katika jamii na uweze kutoa msaada zaidi baada ya kumaliza level yako. Lakini kingine na kitu cha mwisho, au tambua kwamba utarudi shule, upo katika jamii unatoa huduma au uko likizo, tambua kwamba kuna muda utafika utarudi shule. Sasa hii itakupa faida kwamba inabidi nirudi shule nikiwa ni katika tabia zile ambazo nilizokuwa nazo shuleni, niendelee nazo, au niwe tofauti niweze kufikia malengo yangu. Kwa hiyo ulikuwa shuleni, umerudi nyumbani, lakini pia tambua kwamba you are going to back to school to continue with your study. Unaenda kuendelea na masomo kulingana na level ambayo upo nayo. Lakini pia ukirudi shule uwe na picha kwamba ipo siku nitamaliza, nitarudi pia nyumbani au katika jamii. Kwa hiyo haya ukiyachukua kwa mazingatio, utakuwa mwanafunzi bora na utaweza kutimiza ndoto zako ambazo upo nazo na wazazi wako unazoshauriana nao. Nadhani kama kuna point nyingine zaidi ya hizi, tafadhali nikuombe uniandikie kupitia comment na nitaiona. Lakini pia kama una maswali juu ya masomo yetu ya physics, chemistry na biology, usisite kuuliza kupitia comment. Lakini pia kama unataka kuwasiliana nami direct, chukua namba yangu katika description, utaiona. Unaweza kuniandikia kupitia WhatsApp au kupiga moja kwa moja katika tukazungumza. Hata ukibipu mimi nitakupigia na tutaweza kusaidiana yale ambayo nitaona ni muhimu. Kwa siku ya leo nilikuwa na haya. Shukrani sana. Nikuombe uweze kusubscribe kama hujajiunga nasi na uweze kuruhusu alama ya notification na uzidi kututembelea vipindi vinavyokuja. Lakini pia kuna vipindi ambavyo unahisi hujavipata, video zimepita hapo nyuma, unaweza kuingia katika channel yetu ya Skills Learning Network na ukapata video nyingi ambazo zinatoa msaada juu ya wanafunzi na wanapata faida wengi. Shukrani sana, na wakati mwingine tutakutana tena na tutazidi kuwa pamoja hapa. Bye bye.